Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Kikweli niseme namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa afya na uwezo mpaka kuja kukaa mbele yenu na kuzungumza haya nitakayoyazungumza. Pia nampongeza na nimpe pongezi Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Vile vile Mungu amfanyie wepesi, ampe afya njema ya kila kitu. Mimi leo sina mengi, kama mwanaharakati huru, kama mpambanaji katika taifa hili, kama Mtanzania, nina maombi kwa wahusika watakaosikia ujumbe huu, hususan kwenye chama anachotoka huyo aliyekuwa naibu waziri. Kikubwa niseme, tukiwa na viongozi wenye mfumo huu na wakiendelea kukaliwa kimya, hawa viongozi watajenga kiburi, watajenga jeuri. Mwisho wa siku hata wananchi hawatakuwa na imani na pale anapotokea. Maana yangu ni nini? Maana yangu kubwa ni kwamba mpaka hivi sasa hafai kuwa kiongozi. Huyo aliyetumbuliwa huyo hafai kuwa kiongozi. Kwa nini nasema hafai kuwa kiongozi? Hafai kuwa kiongozi kwa sababu nitakazozitaja. Sijajua amerusha yeye au amerusha nani zile picha akihojiwa yule kijana akiwa ameshika sijui ni nini, alikuwa amekishika mle mkononi, sijui ni majani ya chai au tangawizi au ni kitu gani. Lakini ukiangalia kwa makini ile picha, yule mtoto amedhalilishwa kwa kiasi kikubwa. Mimi kama mwanaume, mimi kama kijana wa kiume nimejisikia vibaya sana. Kwa sababu kwa mimi, hata kwa mzazi wangu aliyenizaa, nikishatimiza tu umri wa kuanza kujielewa, siwezi kukaa bila nguo mbele ya mzazi wangu. Ni lazima nijistiri, ni lazima niheshimu amri ya mzazi wangu, na mimi binafsi inanijia kitu kinachoitwa aibu. Tukiwa na kiongozi wa hovyo namna hii, kiongozi ambaye anakuwa na roho ngumu kiasi hichi, angalieni ile picha ya yule kijana. Ni aibu. Kijana anahojiwa, kateremshwa nguo, ukiangalia nguo imeteremshwa. Hana nguo. Nguo imeteremshwa mpaka kwenye magoti, anahojiwa. Nini maana ya hii? Hata kama kweli mtu kafanya makosa, vyombo vya sheria vipo, polisi kupo, mpeleke polisi akahojiwe. Wewe sawa, ulikuwa waziri wa katiba na sheria, naibu waziri wa katiba na sheria. Umejuliwa wapi kazi za investigation? Mimi ninachokisema, amefanya udhalilishaji wa hali ya juu. Ikiwezekana chama alichokuwa chama chenyewe, niseme CCM, mtaniwia radhi, ni mapendekezo yangu, silazimishi, hapana, bali mapendekezo yangu mimi kama mwanaharakati huru, huyu mtu ajiuzulu mwenyewe kwenye Chama cha Mapinduzi, asiwe kiongozi, awe kiongozi katika familia yake tu. Maadili hajayazingatia kabisa, hana maadili. Huyu mama amezalilisha wanaume. Haiwezekani unamhoji mtu huko na mrekodi, alafu ukiangalia chini yule mtu hana nguo, nguo imeteremshwa kidogo mpaka chini. Ina maana alikuwa anamuhoji akiwa tupu. Kwa maadili yetu sisi wa Tanzania tumefikia hatua hiyo. Alafu wewe ni kiongozi ambaye umeaminiwa na serikali, unakuja kutuonyesha tabia za ovyo. Mimi nikiombe chama anachotokea ajiuzulu mwenyewe, na kama akishindwa kujiuzulu, viongozi wa juu chukueni maamuzi ya kumfuta wanachama au kumuita katika kamati ya maadili, aonywe, au yeye mwenyewe ajiongeze tu, ahame moja kwa moja kwenye hicho chama. Hii ni aibu, ni aibu kubwa kwa kiongozi kama wewe. Ni aibu kubwa kwa taifa la Tanzania. Imagine sasa hivi dunia ni ndogo. Hii picha ikienda kwenye mataifa ya watu wengine, unaenda kutafsiri nini? Unakwenda kutafsiri nini? Unakwenda kutafsiri kwa baadhi ya viongozi si waadilifu katika nini? Si waadilifu katika nyadhifa zao hata wakiwa nyumbani kwao. Kwani mgao wako unaingiza shilingi ngapi? Huo mgao unaopigia kelele unaingiza shilingi ngapi? Kwanza niseme Umetudhalilisha wanaume, umetudhalilisha kwa kiasi kikubwa. Huwezi kufanya mahojiano na mtu akiwa hajavaa nguo, ukiwa umemvua nguo. Tunachokiomba, jiuzuru mara moja kwenye chama ulichopo. Haijalishi ungekuwa chama chochote, ningekuambia ujiuzuru. Tengeneza heshima yako kwa kujiuzuru na kwa kuwaomba radhi wa Tanzania kwa kile kilichotokea. Kukubali jambo haimaanishi kwamba wewe sio mshindi. Ninachokuomba ndugu yangu, dada yangu, hama, jiuzulu, au chama kimvue wanachama moja kwa moja. Anachafua chama kwa staili hii, ndo anasababisha mpaka viongozi wakubwa waonekane hawatendi haki. Ndio watu kama hawa. Hivi jiulize, kwa mfumo huu tu, je, kwenye nazifa yake ama kwenye ile nafasi yake alikuwa anahudumia watu? Hapa tu tumepata jibu kamili. Naomba ombi langu, huyu mtu ikiwezekana, we mwenyewe moja kwa moja bila ya maamuzi ya chama chako kwanza, hatua ya kwanza napelekea kwamba tunahitaji sisi kama wanaharakati ujiuzuru mara moja kwenye chama ulichopo, na ukishindwa kujiuzuru, wahusika wakuu wa chama, huyu mtu mfuteni wanachama. Bado mpaka sasa hivi ameshafeli, ameshakosea. Tukija kwa wataalamu sisi wa kufikiria na tunakoelekea hivi sasa, viongozi kama hawa lazima wawe sadaka. Unapowaondoa umetoa sadaka ndani ya chama. Ukiwaondoa hawa, ina maana ndani ya chama husika hicho kinakuwa kishatoa sadaka, chama kinakwenda vizuri, watu wanaelewa. Ila tukisema tuendelee kuwakumbatia, watu watatafuta mifano kwenye majukwaa yao, watatafuta mifano kwenye majukwaa yao. Kama mlikuwa na 70%, mtapata 69% au 68%. Hatutaki mumwangushe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu mtu ikiwezekana mfuteni wanachama kwanza kwa muda, akajitafakari na akasome mazingira yetu sisi wa Tanzania jinsi tulivyo, awaachie wenzake benchi kama alivyotumbuliwa. Mimi imeniumiza kumuona kijana anahojiwa akiwa mtupu, kitu ambacho kimeniumiza sana. Mimi niseme kwamba tunakuomba dada yetu, kwa heshima, kwa jinsi tunavyokuheshimu, jiuzulu mwenyewe. Jiuzulu kwenye chama ulichopo. Jiuzulu kwenye chama ulichopo haraka iwezekanavyo. Na kama ukishindwa kujiuzuru, unakidhalilisha chama ulichonacho. Tunakuomba jiuzulu. Chama cha CCM ni chama chenye heshima, hakitaki watu wa hovyo, kinataka watu wenye kujielewa, watu wenye kufanya kazi kama walivyokuwa wenzako. Wewe umetudhihirishia kwamba uadilifu ni 0.8. Mimi naomba niseme kwamba naomba ujiuzuru mara moja, na ikishindikana chama, ikishindikana, muondoeni nyinyi. Huyu ni inatosha kwa kafara tosha kwenye chama, inafaa. Mimi naomba niseme kwamba yangu yalikuwa ni hayo. Watu kama hawa ndio wanaokuja kutusababishia baadhi ya watu kuonekana watu wa hovyo kwa sababu ya mtu mmoja tu. Mimi niseme kwamba nashukuru kwa kunielewa kwenye hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.